Naomba niseme yote ninayotaka kusema kwa kukaa kimya. Asanteni sana. Baba Paroko, karibu.
Baba samani, usiondoke dakika moja. Basi unaona hatuna maneno mengi baba paroko wetu wa zamani. Sasa tusimsahau hivyo hivyo. Kwa hiyo tumpe zawadi kidogo. Kwa hiyo kwa niaba ya parokia mpya tunampa zawadi. Na pia ni siku ni maalum, kwa hiyo ningependa kuwapa zawadi pia kwa wakuu wetu wa shirika. Kwa hiyo ningeomba mapadri wetu wangesogea hapa, mapadri wote watatu, Padri Paul, Padri Paul Taragan na Padri Biju, niweze kuwapa zawadi pia. Basi nimwombe Baba Askofu aje hapa na atupatie neno lake na atatupatia baraka ya mwisho. Baba Askofu.
Pendwa sana Padre Paulo, mkuu wa shirika la Vincent wa Paulo. Pendwa sana mwenyekiti wa halmashauri wa walei jimbo pamoja na viongozi wenzako. Wapendwa sana mapadre, watawa, viongozi mbalimbali. Nimeona viongozi wa waka jimbo, wa wata jimbo wapo na dekania mbalimbali. Wapendwa familia ya Mungu wote kwa jumla, nikitajataja nitasahau wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze na watoto. Watoto mpo? Nimesikia mlikuwa mmeandaa mambo mazuri kabisa, lakini kwa sababu ya tope hili mkasema miguu yenu itanasa, hamtaweza kudansi vizuri. Lakini pamoja hayo nawapongeza na washukuruni watoto. Makofi mengi kwa watoto. Na watoto mbarikiwe sana kwa zoezi hilo mlilokuwa mmeliandaa. Kwanza matangazo machache. Nadhani mmesikia na mmetangaziwa kwamba tumepata askofu msaidizi jimbo. Naomba kwanza tujipongeze kwa hilo na kumshukuru Mungu. Sherehe yenyewe inaanza tarehe 11 mwezi wa 5 jioni, ndipo anakaribishwa, anaingia jimboni rasmi, na tutakuwa na ibada ya masifu ya jioni kanisa kuu. Narudia, tarehe 11 jioni saa 11, na kesho yake tarehe 12 Jumapili ndipo atapata hiyo daraja yake ya uaskofu. Kwa hiyo wananala, nyie jirani sana, kilomita chache tu, na wakaribisheni kwa ibada hizo pamoja na misa hiyo, tuje tumshangilie askofu wetu mpya. Kwa kuwa ni sherehe kubwa, ina gharama zake, mnaelewa, hata sherehe kama leo ina gharama zake. Kwa hiyo viongozi wa jimbo tulikaa tukashauriana, tukakubaliana, tuwaombe mtushangie, mtuunge mkono kwa ile sadaka ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi ujao. Nirudie, sadaka yote na michango yote ya tarehe 7, iwe ya hapa parokiani, iwe ya Kigangoni, italetwa jimboni kusaidia hizo sherehe. Tumeelewana eh? Kwa naomba siku hiyo mtoe kwa upendo zaidi kuliko mlivyozoea. Sawa jamani? Kama mmezoea kutoa shilingi 1000 basi toa 2 siku hiyo, sawa eh? Kama 5000 unatoa ngapi? Mbona mnakaa kimya tena jamani? Haya, hilo la kwanza. La pili ni kwamba tuna mapadre 8 ambao wanafanya jubilei ya miaka 25 mwaka huu tarehe 17 mwezi wa 8 katika parokia ya Mtakatifu Nyasi. Mtakatifu Nyasi ipo kule Miyuji Kusini.
Sehemu inaitwa kwa Matano, pale ndipo tutawashangilia mapadre wetu 8. Kwa hiyo mtakaweza kuja, karibuni sana kwa hilo. Matangazo hayo yatoshe kwa leo. Sasa kuhusu ninyi wapendwa, parokia hii mna bahati ya kuwa na masista wanaoabudu Ekaristi Takatifu kwa namna ya pekee. Na nimeambiwa na najua mna tabia hiyo ya kuabudu Ekaristi Takatifu kila Alhamisi. Niwaombe na kuwahimiza wale mnaoishi majirani hapa, mnaweza kuja kwa kuabudu, naomba mje. Ningependa parokia hii kwa namna ya pekee muwe watu wa Ekaristi Takatifu kwa ndani kabisa, ili na sisi wengine tuje kujifunza kwenu. Hilo la kwanza. La pili, nashukuru kwa yote yaliyofanyika, lakini mlisema kwenye risala kwamba kuna changamoto, na changamoto moja mlioitaja ilikuwa ni kutokuwa na ukuta mahali hapa. Niombe hilo mlipe kipaumbele. Najua mna mawazo ya kujenga kanisa, sijui mnataka kufanya nini, yote mema, lakini kwanza hilo la ukuta tulipe uzito unaostahili. Na nitaomba wote kwa pamoja tushirikiane, kidogo kidogo tutajenga, msio na wasiwasi, inawezekana. Lingine ni kuhusu makatekista. Makatekista wenu si wengi sana, mko 7, na wengi bado hamjapata masomo ya kutosha. Kwa hiyo niombe uongozi mpya wa parokia pamoja na paroko tuhakikishe makatekista wetu wanakwenda Ipala kusoma. Nataka makatekista wenye diploma muweze kufundisha msingi na sekondari na hata vyuo. Nadhani hilo tumeelewana na tumekaa vizuri. Basi la mwisho ni shukrani. Unajua kwenye ratiba walikuwa wameweka kipengele cha zawadi na ilikuwa wote mje. Nilipoona hali ya hewa na tope hili nikawaambia hicho ondoa. Lakini kwa ujasiri mkubwa wa Mheshimiwa Mzee Mavunde hapa pamoja na mama yetu Catherine wakasema no way, pamoja na tope zawadi kwa askofu ni pale pale, na mmekuja kwa wingi kweli. Kwa hiyo mmetoa kwanza zawadi ya mfukoni na zawadi ya kutembea mpaka hapa, ilikuwa zawadi tosha. Asante, asante sana, na washukuruni wote pamoja na wale. Nashukuru pia kwa zawadi ya parokia, mwenyekiti nakushukuru sana pamoja na baba paroko. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki sana. Sasa nigeukie zawadi kuu kupita yote ambayo jimbo letu limepewa. Wakati Padre Paul alipokuja pamoja na baadhi ya mapadri wake, wakaniambia wana mpango wa kuanzisha mahali kufanya utume hapa Dodoma. Nilifurahi sana. Nikamwambia njooni basi Chap Chap Express sasa hivi. Wakaniambia bado kidogo. Nikasema hawa jamaa vipi tena? Wanataka kuja lakini hawaji. Basi nikavumilia, lakini kweli walivyoahidi wakaja, mmeona wamekuja kwa nguvu kabisa na wametupa kweli jini. We jini kweli kweli. Mchapakazi kweli huyu Jinso. Mmeona wenyewe. Muda mfupi aliokaa hapa amesukuma mambo mengi yakakamilika vizuri. Kwa hiyo naomba tuwapongeze mapadri hao na mkuu wa shirika kwa namna ya pekee. Nachoomba kwenu ni ushirikiano. Tuwape ushirikiano ili parokia yetu iende kusonga mbele. Baada ya hayo, naomba niseme asante kwa mwenyekiti na parokia yote kwa mambo makuu mliofanya, na kila mmoja kwa nafasi yake. Waliotayarisha maharusi hawa, waandishi wa habari, kwaya, waliopamba, na wewe uliofika hapa kwa keti ukawa pamoja nasi. Tujipongeze wote wote kwa pamoja, na Mungu atubariki sana. Basi kwa kuwa nimesikia MC akisema kuna chakula, naamini kipo. Sasa tunabariki hicho chakula. MC, sawa eh? Mwenyezi yule mwingi wa rehema, asante kwa siku ya leo, asante kwa baraka kubwa kabisa pamoja na mvua, na kimeandaliwa chakula na vinywaji kwa upendo. Naomba ukibariki popote kilipo, tule na tukisha kula tupate nguvu ya kukutumikia vyema. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tusimame.
Tunakimbilia. Baba paroko wa zamani tulimpongeza, lakini naomba turudie tena. Pamoja na kwa kutaka kusema neno, amesema ukimya wake ni kila kitu. Makofi mengi kwa Baba Luambano.